Bwana awe nanyi. Habari njema kwa watu wote ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Sura ya 18 aya ya 21 hadi ya 35. Siku ile Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100. Akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi yule mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Basi bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa ile deni. Ndivyo na Baba yenu wa mbinguni atakapowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Injili ya Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Msamaha. Katika Injili ya leo.
Na aswa mambo makuu mawili. La kwanza, tusamehe mara ngapi? Na jambo la pili, kwa nini tusamehe? Petro alimuuliza Yesu asamehe mara saba. Kwa nini alitamka namba saba? Kisoma kitabu cha Nabii Amos sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya pili inatamka Mungu atasamehe mara tatu, kosa la nne utaadhibiwa. Hivi msamaha ni mara tatu. Kwa nini Petro anatamka saba? Namba saba kwa Wayahudi ni namba timilifu ya kibinadamu, huwezi kufanya zaidi ya hapo. Hivi yeye alitaka kuonyesha kwamba binadamu aliyetimia kamilifu nifanye mara saba. Jibu la Yesu anasema 7 mara 70. Anataka kuambia ukamilifu wako wa kibinadamu hautoshelezi kwa ajili ya kuokoka. Uzidishe huo ukamilifu wako wa kibinadamu unaofanya wewe sasa nifanya vizuri sana, fanya mara saba, ukamilike zaidi mara saba. Lakini nakutamka 7 mara 7, alitamka 7 mara 70. Kwa nini 70? 70 kwa sababu Wayahudi wana amri 10 ambazo sisi tunazo, amri 10 za Mungu. Makosa yanatendeka katika amri hizo. Hivi kila kukosa utaangalia umekosa amri gani. Sasa hizo amri 10 uzidishe kwa ukamilifu wa kibinadamu 7 mara 7, ndipo utaona ukamilifu wa kusamehe. Kwa kifupi, maana yake usamehe daima, hakuna kuhesabu mara ngapi. Samehe kila unapokosewa. Na hii inatukumbusha Zaburi ya 130. Kasome Zaburi hiyo aya ya 3 na ya 4. Nakuomba kwa tafakari. Zaburi inakwambia wewe kama Mungu angehesabu makosa yako ungesimama leo hapa? Nani angesimama kama Mungu angehesabu makosa yetu? Lakini kwa Mungu una huruma na msamaha. Fanya hivyo hivyo, hakuna kuhesabu makosa. Wewe ulikosa, mbona nikosea tena? Kakosa, samehe, nafuta hilo kosa. Ndio maana kusamehe. Usiniambie mbona jana ulifanya, jana ilikuwa nyingine, leo nafanya nyingine. Ndio maana kwa dhambi, kwa mfano, hakuna kusema nimerudia dhambi, hakuna, urudii dhambi. Dhambi daima tenda nyingine. Na ndio maana na kutamka umetenda mara ngapi, umetenda hiyo dhambi mara ngapi, umetenda dhambi nyingi ya namna hiyo mara ngapi, sio utenda dhambi moja. Umezini mara ngapi? Kila kuzini dhambi tofauti. Si kwamba nimezoea ni kama jana, hiyo ni nyingine.
Kila unapofanya hapo unafanya kitu kipya. Ndio maana utamke kama unataka utamke, utamke mara ngapi? Mungu anaposamehe anafuta, hahesabu tena. Ukifanya unafanya upya. Nivisamehe bila kuhesabu. Hilo la kwanza. La pili, kwa nini tusamehe? Kuna sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, msamaha unatoka kwa Mungu. Ndio wa kwanza kusamehe, sio wewe binadamu. Msamaha kwanza ni Mungu, ndipo unapata wewe, na wewe anakuwezesha Mungu kusamehe. Hivi lazima ufuate Mungu anapofanya. Usidai unisamehe kwa nguvu zako hata siku moja. Huwezi kumsamehe yote kwa nguvu zako, kwa akili zako na kwa moyo wako. Hapana, msamaha unatoka kwa Mungu. Mfuate Mungu. Pili, tunajiwekea wenyewe masharti ya kusamehewa, na hii inatokana katika sala ya Bwana. Unaposali sala ya Bwana Baba yetu, usiiruke, utamke sawa sawa, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe wanaotukosea. Lazima utamke hivyo. Wengine wanaruka, hawataki. Hiyo si sawa. Ukiruka tu husali Baba yetu. Na kama unasali sawa sawa, basi jiwekea sharti ili nisamehewe na Mungu, maana msamaha kutoka kwa Mungu. Lazima kwanza mimi niwasamehe wenzangu. Usipowasamehe na Mungu hatakusamehe. Kasome Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 12, ya 14 na 15. Ni sharti la kusamehewa na Mungu ni sisi kuwasamehe wenzetu. Na ukilinganisha makosa tunamkosea Mungu ambaye anatusamehe daima, pengine hata tutubu, wengi hatujatubu, lakini Mungu kishatusamehe. Ndio maana unaishi bado. Sasa makosa kwa Mungu ni makubwa zaidi kuliko makosa wewe unayokosana na binadamu, hata ukosewe kiasi gani. Huo mfano ndio aliotoa Yesu katika Injili leo. Dinari na talanta ni vitu vitofauti kabisa. Yesu alitoa mfano wa dinari 10,000 na talanta 100 katika mfano wa leo. Talanta 100 ni shilingi 5,000. 5,000 talanta 100. Dinari 10,000 ni bilioni 2 na milioni 400. Bilioni 2 na milioni 400, talanta 10,000. Sasa linganisha bilioni 2 na milioni 400, kalinganishe na 5,000. Makosa tunamkosea Mungu ni bilioni. Tunakosea na binadamu wenzetu hata wewe kiasi gani ni shilingi 5,000. Kwaje wewe uthamini kumsamehe 5,000 wakati unaomba bilioni 2 na milioni 400 usamehewe na Mungu, na Mungu anakusamehe? Ndiye akasema utakuwa mwovu na Mungu hata kusamehe. Hivi kumbuka, kwa dhambi yoyote unayotenda ni bilioni 2 milioni 400. Kosa lolote unalotendewa na mwenzako ni shilingi 5,000. Uwe tayari kusamehe hiyo 5,000 ili usamehe bilioni 2 na milioni 400. Zingatia huo msamaha, utaokoka. Tumsifu Yesu Kristo.